Kama uongozi wa klabu ya Chelsea ukiamua ukae chini uweze kujutia makosa ambayo waliwahi kuyafanya katika swala zima la kuweza kuacha wachezaji, hakika lazima watajutia mnamo mwaka 2014 walipoamua kumuuza mchezaji Kevin De Bruyne. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Kevin De Bruyne, ambapo angetaka ama angeamua kindani kabisa. Taarifa zinaeleza kuwa angeweza kuwa ni raia kutoka pale nchini Burundi. Kwa hivyo Kevin De Bruyne pengine angeweza kucheza timu moja na Saido Ntibazonkiza. Nini hasa ambacho kinaniaminisha niweze kusema hivyo? Twende sote tuweze kuiangaza historia hii kinaga ubaga. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kevin De Bruyne, hilo ndilo jina lake halisi. Alizaliwa mnamo tarehe 24 Juni ya mwaka wa 1991. Alizaliwa pale Drongen nchini Ubelgiji. Baba yake anafahamika kwa jina la Hewing De Bruyne, lakini mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Anna De Bruyne. Huyu mama yake ndiyo sababu ambayo inanifanya mimi niweze kuamini ya kwamba pengine Kevin De Bruyne angeweza kucheza timu moja na Saido Ntibazonkiza. Iko hivi, mama yake na Kevin De Bruyne aliweza kuzaliwa pale nchini Burundi, ambapo wazazi wake na mama yake na Kevin De Bruyne walikuwa wana miradi yao pale nchini Burundi, walikuwa wana viwanda mbalimbali. Hivyo mama yake na Kevin De Bruyne wazazi wake waliweza kumzaa akiwa pale nchini Burundi. Pengine mama yake na Kevin De Bruyne angechukua uraia wa Burundi, bas Kevin De Bruyne akafata uraia wa mama yake mzazi, pengine angeweza kuchezea katika timu ya taifa ya Burundi. Lakini ndio hivyo, walikuwa ni raia kutoka pale nchini Uingereza. Kwa hivyo baada ya wazazi wake na mama yake na Kevin De Bruyne kuweza kumaliza shughuli zao pale nchini Burundi, wakaondoka moja kwa moja mpaka pale nchini kwao Uingereza. Lakini kwa upande baba yake ni raia kutoka pale nchini Ubelgiji. Kwa hivyo umeona kuna uraia wa aina tofauti tofauti. Kuna uraia wa citizen by birth, mtu kwa kuzaliwa anaweza kuwa raia wa nchi hiyo. Sasa tuendelee. Kevin alikuwa ni kijana ambaye ana uelewa mkubwa kweli kweli. Alikuwa na kipaji kikubwa cha mpira mpaka kila mtu ambaye alikuwa akienda kutembelea pale nyumbani kwao alipenda sana kumsifia Kevin na kuamini atakuja kuwa star mkubwa zaidi duniani. Kevin alianza kusakata kandanda akiwa na umri wa miaka 4 tu, akichezea katika klabu moja ya pale nchini Ubelgiji iliyofahamika kwa jina la KVV Drongen, ambapo ndiyo klabu ya mtaa aliyozaliwa. Baada ya Kevin kuweza kukua ama umri wake kuweza kujongea, aliweza kusajiliwa katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la Gent, wakati huo na umri wa miaka 14. Hakika Kevin De Bruyne alikuwa ni mchezaji mkalimu kweli kweli, kwa sababu alipokwenda katika klabu ya Gent hakuwa na familia yake, hivyo aliweza kuishi kwa watu baki. Katika familia ambayo alikuwa akiishi De Bruyne, walikuwa wakimsifia kweli kweli kulingana na ukarimu wake, lakini pia kujituma kwake kama mtoto wa familia husika. Lakini ilipofika mnamo mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 alisajiliwa na klabu ambayo anachezea mchezaji kutoka nchini Tanzania, Mbwana Samatta. Klabu hiyo inafahamika kwa jina la KRC Genk ya pale pale nchini Ubelgiji. Kevin aliweza kucheza hapo mpaka mwaka 2008 alipoweza kupandishwa katika timu ya wakubwa, ambapo alicheza mpaka mwaka 2012. Alicheza michezo 97 na kufunga mabao 16, na hapo klabu kutoka pale nchini Uingereza Chelsea wakaamua kuweza kumsajili mwaka 2012. Alipofika katika klabu ya Chelsea hakuweza kupata namba sana, aliweza kucheza michezo mitatu, hakuweza kufunga bao lolote, kitu ambacho klabu ya Chelsea iliamua kumpeleka kwa mkopo katika klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani inayofahamika kwa jina la Werder Bremen, ambapo alikwenda kucheza katika klabu hiyo. Klabu kutoka pale pale nchini Ujerumani VfL Wolfsburg iliweza kumwelewa kweli kweli Kevin De Bruyne na kuamua kuongea na klabu ya Chelsea. Hivyo Chelsea ikamuuza moja kwa moja katika klabu ya Wolfsburg ya pale pale nchini Ujerumani. Kevin aliweza kucheza michezo 52 na kufanikiwa kufunga mabao 13, ambapo ulikuwa ni msimu wa mwaka 2014. Hivyo klabu ya Manchester City msimu wa mwaka 2015 iliamua kumsajili Kevin De Bruyne baada ya kuweza kuonyesha kiwango bora katika klabu ya Wolfsburg. Hivyo katika klabu ya Manchester City, Kevin De Bruyne ameweza kuwa muhimili mkubwa kweli kweli wa klabu hiyo na ameweza kutoa mataji mbalimbali yakiwemo mataji mawili ya ligi kuu nchini Uingereza, lakini pia FA, bila kusahau Carabao.
Na aliwahi kufika fainali ya ligi mabingwa barani Ulaya ambapo aliweza kufungwa na klabu ya Chelsea msimu wa mwaka 2019 2020. Manchester City aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Tukirudi katika upande wa timu yake taifa ya Ubelgiji, Kevin De Bruyne alianza kucheza katika timu ya taifa chini ya umri wa miaka 18, 19, 21 na mwaka 2012 aliweza kupandishwa katika timu ya wakubwa. Na katika timu ya wakubwa mafanikio makubwa ambayo aliwahi kuyapata ni kupata medali ya mshindi wa tatu ya kombe la dunia la mwaka 2018 pale nchini Urusi. Hiyo ndio historia fupi ya mchezaji Kevin De Bruyne. Siwezi kutaja mabao wala asisti ambazo anazo mpaka hivi sasa kwa sababu anaendelea kusakata kandanda, hivyo rekodi bado zinaendelea. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.